Naitwa John Yahaya, ni meneja wa mradi wa Public Wi-Fi, na katika mwaka huu wa 2024 Shirika la Mawasiliano Tanzania limeshiriki katika maonyesho haya ya Sabasaba, na lengo kubwa la sisi kuweza kushiriki katika maonyesho haya ni kuonyesha namna gani Shirika la Mawasiliano la Watanzania au TTCL Corporation linafanya kazi kubwa katika kuhakikisha linafikisha mawasiliano sehemu mbalimbali. Hapa nipo naelezea kwa habari ya jinsi gani ambavyo shirika limefikisha mawasiliano kwenye kilele cha Mlima Kilimanjaro. Hii yote imefanywa na shirika la Watanzania kwa kuwezeshwa na serikali ili kuhakikisha kwamba Watanzania kokote pale watakapokuwepo basi wanakuwa na uwezo wa kuweza kuwasiliana katika ubora wa hali ya juu. Katika eneo hili tunaonyesha kwamba nyuma yangu ni Mlima Kilimanjaro. Mlima Kilimanjaro ni mlima mrefu kuliko yote Afrika kwa sababu una urefu wa mita 5895 kutoka usawa wa bahari. Kwa hiyo ni kilele kirefu kuliko vyote Afrika. Hapo awali kabla shirika halijapeleka mawasiliano kwenye kilele cha Mlima Kilimanjaro, kulikuwa hakuna mawasiliano ya namna yoyote. Kwa hiyo watalii wakati wanapanda Mlima Kilimanjaro walikuwa wanashindwa kuweza kuwasiliana, na hiyo ikapelekea kupungua katika kutangaza vivutio vyetu vya kiutalii ambavyo viko kule juu ya Mlima Kilimanjaro, lakini pia kukawa kuna changamoto zinapokuwa zinatokea, ilikuwa ni ngumu kuweza kuwasiliana na watu kwa ajili ya msaada. Lakini kupitia huduma hii ya mawasiliano katika Mlima Kilimanjaro, sasa hivi inawezekana mtu akiwa katika kilele kabisa cha Mlima Kilimanjaro au kilele cha Afrika, basi anakuwa na uwezo wa kuweza kuwasiliana kupitia internet yenye kasi kubwa mpaka kule kileleni. Katika njia hii ambayo tumepitisha mawasiliano inaitwa njia ya Marangu au kwa kimombo inaitwa Marangu Route. Katika hii Marangu Route kuna vituo vinne mpaka kuweza kufika kwenye kilele. Cha kwanza kinaitwa Mandara, cha pili kinaitwa Horombo, cha tatu kinaitwa Kibo, cha nne ni point inaitwa Gilsman Point, inafuata Stella, alafu ndo unafika kwenye kilele cha Mlima Kilimanjaro au panaitwa Uhuru Peak. Huku kote kwenye hivi vituo ambavyo watalii huwa wanapita na kupumzika kabla hawajaendelea na safari, huwa wanapata muda wa kuweza kuwasiliana. Kama ni mfanyabiashara ataweza kufanya biashara zake, kama ni mfanyakazi ataweza kuwasiliana na wenzake makazini, lakini pia kama ni mtu tu anataka kuwasiliana na ndugu jamaa na marafiki na kuambia kwamba anaendelea na safari ya kupandisha Mlima Kilimanjaro, basi kupitia internet yetu yenye kasi kubwa ataweza kuweza kuwasiliana na kuonekana pale alipo, kufanya video calls na mambo mbalimbali yote na faida zote ambazo ni za internet atakuwa na uwezo wa kuweza kuzipata kadri ambavyo anazidi kuendelea kupandisha Mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo hii yote inaongeza, kama nilivyosema, kivutio. Tunaufanya mlima wetu uweze kuvutia zaidi. Tumeongeza thamani ya Mlima Kilimanjaro kwa sababu sasa hivi tumeufanya Mlima Kilimanjaro ndio kiwe kilele kirefu kuliko vyote duniani ambavyo vina mawasiliano ya internet mpaka pale kwenye kilele cha juu kabisa. Kwa hiyo hichi ni kitu kikubwa ambacho shirika lako la mawasiliano au shirika la umma la mawasiliano limekifanya, na tunawakaribisha Watanzania waweze kufika hapa katika maonyesho haya katika banda letu waweze kujionea. Hizi picha zimewekwa hapa ni kamera ambazo zimefungwa kwenye Mlima Kilimanjaro ili kuonyesha kwamba katika maeneo haya yote Watanzania au watu ambao wanapandisha Mlima Kilimanjaro wana uwezo wa kuweza kuwasiliana, na hizi kamera zinatumia internet na unaweza ukaona kabisa zinaonekana vizuri kabisa, lakini haya yote kama nilivyosema yamefanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia shirika la mawasiliano katika kuhakikisha kwamba Watanzania wanaendelea kuwasiliana katika ubora wa hali ya juu.